Wajumbe wa Kamati ya Kuchunguza na Kudhibiti Hesabu za Serikali PAC chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Juma Ali Khatibu wametoa ushauri huo wakati walipokuwa wakipokea taarifa ya majibu ya hoja zilizojitokeza katika ripoti ya Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali zinazoihusu Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kipindi cha mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Wamesema kufuata kanuni na miongozo iliyowekwa inasaidia kulinda usalama wa rasilimali zote zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kufanikisha shughuli za maendeleo pamoja na kujenga imani kwa wadau wanaosimamia fedha za umma.
Lakini pia katika ushirikiano wa kazi ya kupitia ripoti na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa miradi ya maendeleo kwa kipindi cha mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Lakini pia tumepitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu ukaguzi wa hesabu na mashirika na taasisi zinazojitegemea za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kipindi cha mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi na kupitia ripoti ya mkaguzi, kamati ya PAC inatoa ushauri kwenu kama ifuatayo. Kwanza tutaomba, kamati inaomba baada ya majadiliano marefu hapa, basi leo tukimaliza hapa, kamati itataka kwenda kuona tuta kwa ajili ya kujiridhisha, kuangalia thamani ya fedha zilizotumika katika ule ujenzi au uwekaji wa tuta. La pili, ushauri wa kamati ya PAC inawashauri wahasibu wa wizara pamoja na wakaguzi na maafisa manunuzi wazitumie taaluma zao vizuri ili kuisaidia serikali hasa katika masuala ya fedha na masuala ya manunuzi. La tatu, kamati ya PAC inashauri kuwepo na mashirikiano kati ya wizara na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali wakati wote wa ukaguzi anapokuja katika wizara. Ya nne, mnapofanya kazi za miradi ambayo haimo kwenye bajeti yenu, mhakikishe mnafata sheria na taratibu za serikali pamoja na uharaka wa miradi hiyo, lakini tuhakikishe sheria za serikali zinafuatwa kwa mujibu wa sheria. Na la mwisho, la tano, tunaomba wale maafisa masuhuli hususan wahasibu na mkaguzi wa ndani muweke kumbukumbu za matumizi ya fedha za serikali wakati wote wa ukaguzi utakapofika, basi vielelezo viweze kupatikana, isiwe kwamba hichi kiko huku hichi hakipo.
Viongozi wa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo imehakikishia kamati ya PAC kwamba itahakikisha inaimarisha eneo la usimamizi wa fedha za umma ili kuweza kuondoa dosari zinazojitokeza katika matumizi.
Leo binafsi kwa kweli ni faraja kwangu, lakini faraja vile vile kwa maafisa wa Wizara ya Kilimo kwa kupokea ujio wenu, na kwa kweli kupitia vikao hivi sio tu kwamba tunafanya kazi hii ya kupokea hoja na kujibu hoja, lakini kwa kweli tunajifunza mengi kupitia vikao hivi ambavyo mafunzo haya sisi tunayachukua kwa ajili ya kufanya vizuri kwenye utekelezaji wa kazi za serikali kwenye siku zijazo. Mathalan leo hapa tumeeleweshwa kwamba katika kazi hizi ile mikataba baina ya taasisi ya serikali na taasisi ya serikali, hiyo si lazima sana, kwa sababu sote tuko katika taasisi ya serikali, lakini mikataba haswa ni baina ya taasisi ya serikali na ile taasisi ambayo iko nje ya serikali. Sasa masuala yale pengine malipo or registration zile za vibarua na vitu kama hivyo hivyo vinakuwa zaidi ni wajibu ya yule mtoa huduma kuliko serikali. Kwa hivyo tumejifunza yote hayo, na kwa kweli ni sehemu kwa kweli ya mambo ambayo sisi tutafanyia kazi, tutayazingatia katika utekelezaji wa shughuli zetu katika siku zijazo. Lakini mashirikiano kama ambavyo umeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli hili ni jambo la msingi sana. Na mimi binafsi kwa kweli katika jambo ambalo nasisitiza sana ni mashirikiano, sio kwenye taasisi za serikali, lakini hata kwenye familia zetu. Na mashirikiano tulokuwa nayo tu sisi na nyinyi kamati, Lakini sisi na CAG, wahasibu na CAG kwa kweli ni jambo la msingi, na tunaona tumechukua muda kidogo, lakini tumefikia pahala pazuri katika kukamilisha kazi hii ya majibu haya yale ya wizara kwa mradi wa Tovuni, lakini na taasisi yetu hii ya matrekta. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani sisungumze mengi. Mimi kwa niaba ya wizara niseme yale yote ambayo umetuelekeza tuyachukue kama wizara, basi tunayachukua na tutafanyia kazi.